Usikie sauti yetu.
Wakati huo huo, kundi moja la wanawake kutoka jamii ya Maa sasa limekashifu cheche ambazo zimekuwa zikitolewa na kutomheshimu waziri mteule wa ulinzi Soipan Tuya ambazo zimekuwa zikitolewa dhidi yake na haswa mitandaoni. Wakizungumza wakati wa mkutano na waandishi wa habari hapa Nairobi, mwenyekiti wa shirika la Maa Women's Umbrella Network Angeline Siparo anasema Soipan amekuwa kiongozi shupavu na mchapakazi ambaye amehudumu katika ofisi za kikatiba kwa miongo mingi na kuwa anayo tajriba ya kutosha kukabidhiwa wadhifa huo.
We know Soipan deserves this appointment. She is up to the task, and we will want to even watch as she's being vetted, because Soipan is one person who has not been associated with any scandals whatsoever in everywhere she has worked. Within the 2 years she was in the Ministry of Environment, she has achieved a lot.
Kwa mara ya kwanza mwanamke indigenous amepewa hiyo docket muhimu, na sio Soipan ndo mwanamke wa kwanza hii Kenya kupewa hiyo docket. Tulikuwa na Omamo, alikuwa waziri wa defense, na tujaona akidhulumiwa venye Soipan amedhulumiwa. Sisi tunasema kama ma-Gen Z ni good governance ndo tunataka. Mambo na dhuluma ya kijinsia hatutaki.
Na hatuwezi kuja tu hapa ati kwa sababu ni mama mwenzetu. Hapana, tumekuja hapa kwa sababu tunajua anafaa na tunajua anaweza na hawezi kutuaibisha tukiwa Wakenya, na hawezi pia kuaibisha the appointing authority kwa sababu atafanya kazi.
When it comes to women, we use different standards. You don't look at my capabilities. You don't look at whether I have any moral corruption stain. All you want to look at is my morality. So because of that, I want to tell you, I stand with Honorable Soipan Tuya as a fellow woman, because my gender, my tribe is woman. My region is woman.